Kwenye eneo la ujenzi wa shule ya sekondari Makubi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeamua kama kitongoji lakini kama kijiji kupitia kata ya Ushokola kuongeza eneo la shule ya sekondari kwa sababu shule tulionayo ni moja kabisa, ili watoto wasome hapa waondokane na ule umbali, kwa sababu kilomita ni nyingi sana kutoka hapa kwenda shule ya sekondari Ushokola. Na tumepata eneo hili la sekondari ekari 19 ambazo hazina mgogoro, ni za wananchi, wamejitolea kwa fidia kidogo. Tayari ujenzi tumeanzisha kwa ajili ya kukaba ile nafasi ambayo watoto wetu wanaenda kwa na mrundikano kule shule ya sekondari Ushokola. Kwa hiyo kwa maendeleo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona tufanye jambo hili. Tunaomba ushirikiano wako Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu sisi kitongoji tumeanza, tunajua wewe utatushika mkono na halmashauri yako ni sikivu, chini yako wewe Mheshimiwa Mwenyekiti.
Tumezungumza mengi, tumewaomba mengi, na katika wilaya tuko wengi, na kila mnakozungukia wanawaomba. Niwaombeni tu kwamba kile kitakachokuwa kimewapendeza na Mungu akawaangazia kwamba sasa hiki kinatakiwa kiende katika sekondari ya Makubi, katika shule ya msingi Makubi, katika shule ya msingi Malaupina. Kwa kweli tutakipokea kwa moyo mkunjufu, hatutakuwa na kinyongo, maana tunajua nini watu wa wengi.
Umeona live nguvu zetu za wananchi wa Makubi wanavyojitoa, na tumejitoa kwa sababu ya umbali wa sekondari iliko. Watoto wetu wanahangaika, hususan hawa wa kike, maadili kuporomoka, na wanapoenda Ushokola nyumbani inabidi tuwapangishie, anapoenda kupanga maana anaenda kujitegemea, namna ya kumlinda na kumlinda mwanafunzi inakuwa ni changamoto. Kwa tukaona kumbe ni vyema tujenge sekondari yetu hapa, itatusaidia hata kuwatunza na kuwalinda watoto wetu.
Kwamba hapa tulipo tupo kwenye mradi wa wananchi wa kitongoji walioamua wenyewe kuanzisha mradi wa ujenzi wa sekondari. Wanao vyumba vitatu vya madarasa na ofisi ya walimu ambayo imetokana na michango yao wa wananchi. Sisi kama wajumbe wa kamati ya fedha, uongozi na mipango tumeridhishwa kweli kweli na maendeleo yaliyopo hapa, lakini michango ya wananchi ambayo imetolewa tumeridhika nayo kweli. Mradi kwa kweli umetekelezwa kwa kiwango, na ukizingatia kutoka makao makuu ya kata kuja Makubi ni zaidi ya kilomita 15. Kwa hiyo ni ukweli usiopingika kwamba eneo hili iko haja ya kuwaunga mkono wananchi hawa ili sekondari iweze kukamilika na iweze kufunguliwa.